Niaga utaratibu. Thank you Mr. Speaker kwa kunikubali kuongea, na ningependa kukukosoa kidogo. Ikiwa bunge iko na utaratibu, watu wanajadiliana mambo ambayo imeletwa pale kwa ofisini, inafaa tuende na utaratibu. Tukimalizana, kama tulikuwa na jambo la Osoro, inafaa tuongee kuhusu mambo ya Osoro. Si tuende mwingine aturudishe nyuma, turudi kwa financial bill, turudi sijui kwa nini, mpaka sasa tunachanganyikiwa. Kwa hivyo ningependa kuomba Bwana Spika, hata jana nilikuambia, ikiwa itawezekana, ukitaka kuanza bunge, tunataka hii nyumba igawanywe, tuwe na proposers and opposers, ndio tujue yale kitu tunajadiliana hapa tunafikiana wapi, tunapatana kila mmoja, inaenda kama hiyo majadiliano yetu imepata manufaa pande gani, imepata nei ama imepata what, kitu kama hiyo. Sasa yale nataka kusema, sisi wenyewe raia ndio tunajichanganya. Kuna mbunge ametoka hapa ameongea vizuri sana, nimesikia ni wa Kenya Kwanza. Asante sana mwanaume kwa kusema ukweli wako. The Right Honorable Raila Amolo Odinga ni baba, na baba huanga akisema amesema. Tunaendaga namna hiyo, na hiyo ndio sababu tumewahi kumpea nguvu ya kupiga hii serikali teke kila wakati. Hiyo nguvu sisi ndio tunampeanga kwa sababu tunasikia vile anasema. Isipokuwa kwa saa hii na vile tunaendelea, hata sisi sasa tunaerefuka. Baba sikiza, tunakuomba wachana sisi tuchague viongozi wenye wanaweza kukusaidia. Asijaribu kuona yeye akishapewa kiasi kiasi chake hao wataweza. Saa hii kweli ni wale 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 tulikatazwa kutufanyia mchujo ndio wamemuuza, na hiyo ni ukweli mtupu. Hakuna mtu ananiambia hapa hajajua na ajui. Kile tutafanya wananchi, na waomba wale wako hapa wabunge, election ukuja na upita, tujielimishe vile ilifanyika hapa Jenga. Si tulikuwa na chama yote, lakini MCA ni wa chama gani? Ni wa chama gani? Kwani mbunge si tunaweza peleka independent? Ikishindikana ati tumepewa mtu kwa sababu ya Azimio, si tumpige teke tupeane independent, na ndio huyo mtu tuwe na nguvu kwake. Sasa hii tuko na mbunge hapa, hebu niambie huyo mbunge umewahi kuona hata akitembea hapa katikati? Huyo mtu ako na pesa amepewa kutokana na sheria ambayo iliundwa ama ililazimishwa hapa Kenya na the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Ugatuzi. Ugatuzi inasema MP must be given money kutoka kwa serikali, si ndio? Yeye ako na basari, inafaa tupewe hii basari yetu. Mbona tusipewe mchana peupe? Kila mtu akiona leo nimebaki, kesho mimi pia nitape. Hii vitu inaenda mpaka last time niliona watu walilala kwa hii shule mpaka asubuhi. Jameni, mimi kile nitawaambia, hebu tu style up kama wananchi, tukijua nguvu iko kwetu. The Right Honorable Raila Amolo Odinga sasa anarudi akisema nguvu iko kwa kina nani? Kama yeye mwenyewe pia anajua nguvu iko kwa wananchi, mbona tumuonyeshe nguvu iko kwetu? Akitupea yule hatutaki, tuwache tuweke yule tunataka. Mimi kile nitawaomba hata hapa Embakasi South tutafuteni signature. Nataka tu impeach huyu MP. Mwenye anakataa niambie. Na mimi naomba kwa hii bunge, Mr. Speaker sir, you are here to listen to wabunge. Hiyo kitabu yako utuwekee kitabu hapa, tunataka kuimpeach mbunge, kwa sababu hatuwezi kuwa na mbunge ambaye hawezi kutufikia, hawezi kutusaidia, hawezi peleka maneno yetu, hawezi andamana na sisi, anafuata matako ya Musyoka, anafuata matako ya Raila, Amewacha hapa tumelala hoi hoi. Sasa ile kitu inafaa tufanye kama wananchi wale wamerefuka, tukikopea na ukose adabu tunakuimpeach. Impeachment tunaweza fanya kwetu hapa ni signature kidogo, 1,000 tu, 1,000 na munipe nipeleke mbele, mimi siogopi, tutapeleka na tuhakikisha ameenda. Sasa jana kulikuwa na mswada mzuri sana kuhusu mwelekeo ya rais wetu. Kuna mbunge hapa alisema alileta mjadala, na hiyo mjadala tuliongea, tukaona kama kweli nchi yetu iko hatarini kwa sababu ya rais ambaye tuko naye.